Wapenzi watazamaji, ninawasalimu hamjambo. Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Mimi ninafahamika kama Mr. Eagle Ezra, niko pelako sikio ili niweze kukumegea yale ambayo yameendelea kujiri katika taifa lako la Kenya. Asante kwa wale ambao mnazidi kupiga subscription, wale ambao mnazidi kurudi na kuendelea kututazama, asante tena zaidi. Na wale ambao mnazidi kutununulia credit, Mwenyezi Mungu azidi kuwarudishia mahala ambapo zimeweza kutoka. Wapenzi watazamaji, serikali ya Uhuru Kenyatta itaweza kuandikwa kwenye vitabu vya kumbukumbu kama serikali ambayo iliweza kupigana na ufisadi, serikali ambayo iliweza kuwafanyia wananchi kazi vizuri, na serikali ambayo iliweza kupigana na biashara za wash wash. In short, biashara za wash wash ni zile biashara ambazo unakuta kwamba watu wanafanya, lakini ni biashara haramu. Ni biashara unaingia tu hivi unapata mali mingi kwa wakati mchache, kama vile kuweza kuuza simba, unauza, unaua ndovu, unauza meno yake. Hiyo serikali ya Uhuru Kenyatta itaenda kwa vitabu vya kumbukumbu kama serikali ambayo ilikuwa inajitolea kuweza kuhakikisha kwamba wanafanya kazi. Mbona ninazungumza hilo, wapenzi watazamaji? As we speak, mlinzi wa Rais William Ruto, presidential escort, pamoja na mlinzi wa mbunge wa Kapsaret Bwana Oscar Sudi ambaye ni mouthpiece ya Rais William Ruto wameweza kukamatwa wakiwa na meno ya ndovu. Unajua kweli ile meno ya ndovu? Unajua jinsi ambavyo iko expensive. Just imagine unaua ndovu, unakata meno uende kuuza. Sasa hao walinzi wawili, mmoja wa Rais Ruto, mwingine wa Oscar Sudi, wamekamatwa wakiwa na meno ya ndovu. Oscar Sudi ni yule mtu mwenye anatusi Rigathi Gachagua. Oscar Sudi ni yule mtu mwenye alikuwa anatusi Uhuru Kenyatta pamoja na Matiang'i. Walinzi hawa wawili wakuu wa viongozi wakuu hapa nchini wa Ruto pamoja na Oscar Sudi walikuwa miongoni mwa watu wanne walioweza kukamatwa na polisi wakiwa na meno tano. Meno tano za nini? Za ndovu, upande wa Kitengela, Kajiado. Kumaanisha, wapenzi watazamaji, ndovu mmoja huwa anabeba meno mbili ama meno mawili, si ndio? Kumaanisha sasa waliweza kuua ndovu watatu kwa sababu walikuwa na meno tano, lakini meno moja ikakosa iweze kujaza sita, kumaanisha kuna meno moja ambayo imeweza kufichwa. Afisa mmoja ni wa kikosi cha Presidential Escort Unit ambaye anamlinda Rais Ruto pamoja na kuweza kulinda familia yake. Na nielewa wapenzi watazamaji. Afisa watatu tumeelewana, mmoja ni wa Oscar Sudi, mwingine ni wa Presidential Escort Unit yake Rais William Ruto. Afisa watatu ni afisa ambaye anachunga mahakama ya Milimani Law Court jijini Nairobi. Na afisa hawa wa polisi watatu walikuwa wameweza kuungana na mtu mmoja ambaye ni civilian, ambaye waliweza kukamatwa pamoja naye wakiwa wamebeba hii meno ama haya meno yenye kilo 29. Na inasemekana kwamba meno hii ilikuwa ya kima shilingi milioni 2.9, These five tusks zilikuwa za kima cha shilingi milioni 2.9, na kipindi ambapo waliweza kunaswa walikuwa na bastola yenye risasi 30. Kulingana na sources ambazo, ladies and gentlemen, tumeweza kuzipata hapa nchini kutoka kwake Cyprian Isi Nyakundi. Huyu ni mmoja wa wanahabari shupavu katika taifa la Kenya wenye wanapeana taarifa ambazo zimeweza kuhakikiwa, zile ambazo zimeweza kuhakikiwa na huwa zinatoka kwenye vituo vya polisi. Jinsi ambavyo unaona hapo, Cyprian Isi Nyakundi akaweza kuripoti hivi: President Ruto security, MP Sudi bodyguard arrested with elephant tusks. Tusks ni meno ya ndovu. Paragraph 1 ikasomeka hivi: A bodyguard attached to Kapseret Member of Parliament Mr. Oscar Sudi is among three police officers arrested in Kitengela, Kajiado after they were reportedly found in possession of five elephant tusks. Kile ambacho nimeweza kukueleza, a security official attached to the Presidential Escort Unit PEU, which guards President Ruto and his family, was also arrested. The third officer is attached to Milimani Law Court. The three were arrested alongside a civilian on Saturday while carrying five elephant tusks weighing 29 kilograms worth 2.9 million Kenyan shillings. They also had two pistols and 30 bullets at the time of the arrest on June 15th. Kitengela boss Patrick Manyasi confirmed the incident. Manyasi said the suspects who aided their arrest were on the Kenya Wildlife Service officers' radar. So wamekuwa wakitafutwa. Hii si mara yao ya kwanza wanaua ndovu na kuweza kuuza meno. Officials said the four were arrested by the officers attached to KWS at a roadblock in Kitengela. The suspects are said to have drawn their pistols during their arrest but were subdued. Police said the suspects were taken to Kitengela police station before being transferred to KWS holding in Lang'ata, Nairobi. Police said the suspect will be charged with being in possession of wildlife trophies of endangered species, contrary to Section 92(4) of the Wildlife Conservation Management Act 2013. Officials said the seizure shows some elephants had been killed and there is likelihood the incidents happened in the nearby parks. These arrests and the seizure shocked many in the service who suspect the officers had been involved in the criminal in the past. The suspects may take longer in custody if they are not charged over ongoing go slow by judicial officials over the shooting of magistrate in Makadara Law Court. So ladies and gentlemen, to make the story short, unasikia hawa maafisa watatu wa polisi, mmoja maafisa kwanza si wa polisi, maafisa hawa watatu wa kikosi cha ulinzi, moja ni kutoka kwa kikosi cha ulinzi cha Presidential Escort Unit chake Rais Ruto, mwingine ni wa Oscar Sudi, Mwingine ni anachunga makada, anachunga milimani Lokot. Hawa ni watu ambao walikuwa wametumwa kwenye mission. Unajua polisi kipindi ambapo anakuwa trained, anaambiwa jinsi ambavyo anachunga minyama na anachunga wananchi. So hawa viongozi ama hawa maafisa wa polisi ambao waliweza kukamatwa, inaashiria kwamba ni viongozi wao wakuu serikalini waliweza kuwapea jukumu. Na nielewa, ladies and gentlemen, kumaanisha biashara za wash wash zile ambazo niliweza kuwaambia zenye watu wanahusika kwenye biashara haramu, inaonekana kwamba zinafanywa, biashara hizi zinafanywa na viongozi wakuu serikalini, William Ruto akiwa mmoja wao pamoja na Oscar Sudi akiwa mwingine, because hii inaashiria kwamba viongozi hawa ndio walikuwa wamewatuma waweze kutekeleza hili. So katika taifa letu la Kenya, wapenzi watazamaji, number one, corruption imeweza kujaa penye mali ya serikali inaibwa, mali ya wananchi ambao wanatozwa tax yanaibwa, badala ya kuweza kufanyia kitu ambacho kinaitwa maendeleo, mali yale yanaibwa. Number two, there is a likelihood of increase in wash wash businesses, scamming kama hii ya kuweza kuua ndovu na kuuza meno yake. And I remember now I have understood the reason as to why Matiang'i was hated by William Ruto and Oscar Sudi himself. This is because under Uhuru Kenyatta regime, Uhuru commanded Matiang'i to finish, to end wash wash business in Kenya, na akaweza kufunga mianya, na Matiang'i akaanza kutoa orodha ya wale ambao walikuwa wamehusika kwenye biashara ambazo ni gushi, mmoja wao akiwa Oscar Sudi. Tumeweza kuelewana mpaka hapo? Matiang'i kipindi kimoja aliweza kuwaonya wananchi kwamba msipoangalia vizuri mtamalizia kuwachagua viongozi ambao wanauza vitu mbaya, wanaingia kwenye biashara za wash wash, na wengi wao watakuwa bungeni. So ni kana kwamba Matiang'i alikuwa ameona mbele.
The next challenge which I think we need to address is, I think, a weak regulatory mechanism on campaign financing. We may not solve this problem overnight, but I think for all of us, and this is the appropriate place to discuss it, we need to relook at the law and see how best we can support IEBC and law enforcement agencies to enforce campaign financing regulations. Because the amount of money being spent in the campaigns out here is incredible and totally crazy. We are going to have an unprecedented case of voter bribery in Kenya during these elections. And as I've said before, and I'm not shy to say it here again today, if we are not very careful as a country, we're going to launder into elective institutions drug dealers, criminals of unprecedented standards. They are all going to be in our elective institutions. And when they arrive there, you know what they are going to do in terms of compromising the integrity of those institutions, compromising the legislative processes, and all policy-making frameworks in our country. I am suggesting, and it's a fact, that we will end up with up to 40% of holders of elective office being very well known and established wash-wash dealers, and so on and so forth. Because those are the ones who are hiring crowds and hiring people from one end of the country to another end. And in some constituencies, the people we are profiling or we are investigating, or the people on Mr. Kinoti's radar, are the leading candidates in some constituencies and in some areas. And well, we chose democracy. So we will live with it. They will be elected, and then we'll face the consequences. But I think if we had a better framework of regulating campaign financing in our country, we would probably find it easier to deal with this issue.
Baada ya Fred Matiang'i kuweza kuzungumza hayo, Oscar Sudi aliweza kujitokeza akaweza kumuonya Karanja Kibicho. Nakumbuka vizuri kipindi hicho, hata hiyo kanda niko nayo. Akaweza kumuonya Karanja Kibicho, akaweza kumuonya Fred Matiang'i kwa sababu ya kuweza kuwaambia ama kwa sababu ya kuweza kufunga biashara za wash wash. Uliweza kumsikia Matiang'i akisema kwamba most of those people wenye wana engage katika biashara za wash wash, wengine wao ndio wanaongoza katika constituency zao kipindi cha kupiga kura katika uchaguzi uliopita. So kumaanisha mpaka rais wetu wa taifa la Kenya anahusika katika biashara za wash wash because his presidential escort unit police was also caught. Msikilize Oscar Sudi kipindi ambapo alikuwa na mtusi Matiang'i only because alikuwa ameweza kufunga mianya ya wash wash.
Huyu Kinoti, huyu mtu mwenye anatumika. Unajua Kinoti, mimi sikuwa nimeelewa ni kwa nini wakora wengine wako kona ingine ya State House hapo wali prefer Kinoti ndio akuwa akifanya maneno. Kumbe walitaka Kinoti kwa sababu Kinoti ni mtu wa kupigia simu na anaweza tu mwambiwe shika mtu fulani na atamshika. Mtu wa kupigia simu kumwambiwa make sure Sudi leo ameandikisha statement ama ameshikwa ama mtafutie makosa fulani. Na hiyo ni kama tulipigania mpaka tukapata hii uhuru yenye tunasongea sasa hivi, bado tutapigania Kenya mpaka tupate uhuru ya ukweli ya kila kitu na kila Mkenya aenjoy nchi yake. Hawa watu tunajua sponsor wao, na huyo sponsor wao ako katika serikali yetu. Sikutaka kuongea Kibicho, kuna mambo yake bado nafanya research, nitaleta. Na Matiang'i pia kuna mambo yake iko tayari, ila Ruaraka sijui mbona hajastakio, nitaleta hiyo next week. Wacha tumalizane na hiyo Atwoli.
And by the way, during that general election of 2022, people trusted so much William Ruto and Oscar Sudi because they trusted and believed that Matiang'i was sabotaging William Ruto and Oscar Sudi. They believed that Matiang'i was fighting President Ruto and Oscar Sudi. But now it has come to our reality that Matiang'i alikuwa anapigana na biashara za wash wash. Na kipindi ambapo alikuwa anapigana na biashara za wash wash, wale ambao walikuwa wanafanya biashara za wash wash kama hawa ambao wameweza kupatikana na meno za ndovu na inaonekana kwamba ni wakubwa wao waliweza kuwatuma, walianza kulalamika jinsi ambavyo umeweza kusikia Oscar Sudi akilalamika. Like now, ladies and gentlemen, mshahara wa MP ni pesa ngapi? Tuseme tu kweli, I think mshahara wa MP wa Kenya hauwezi ukapita 600,000 per month. Maybe akipata pesa nyingi, maybe aibe zile za NGCDF, aibe zile zenye maybe anapeana basari kidogo, zingine anaweka kwa mfuko. Umeweza kuniona? Let's approximately tuseme akishaiba na hizi za NGCDF, akiongeza na zile zake za 600 plus allowances plus na zile ambazo wanaitiwa State House na President Ruto ili kuweza kupitisha mswada, let's say roughly per month mbunge anapokea 1.2 million, because hongo zenye wanapewa ni nyingi, zenye wanaiba ni nyingi, na allowances zenye wanapewa ni nyingi. Let's assume 1.2 million per month. Sasa Oscar Sudi anatoa wapi hizi pesa zote zenye niliona juzi aliweza kuchangisha 20 million to a certain church? I think it was yesterday on Sunday. Today is on Monday 17th. I think it was Sunday 16th. Aliweza kuchangisha 20 million. Oscar Sudi anatoa wapi hizi pesa zenye anamwaga kwenye michango? Hatujakataa viongozi wasichange, but anatoa wapi 20 million? Kwani ni rahisi?
Milioni 4, milioni 7, milioni 10, 11, 12, 14, 15.
16, 17, 18, 19, milioni 20, milioni 20. Kongoi.
Hii inaashiria kwamba, wapenzi watazamaji, aidha serikali hii Oscar Sudi anahusika kwenye biashara za wash wash kama hizi zenye watu wake wameweza kukamatwa wakiwa na meno ya ndovu. Namba 2, aidha Oscar Sudi kuna pesa zenye anapewa na Rais Ruto kwa sababu yeye ni mtu wake wa mkono, ndizo hizi anamwaga kwenye michango. Sasa kama anapeana 20 million, akaunti yake ya savings inasoma pesa ngapi? And by the way, do you know that Oscar Sudi ndiye ameweza kupewa contract Nairobi ya kuchimba mitaro ya Nairobi? Kumbe Oscar Sudi ako na kampuni yake ya kuchimbua mitaro Nairobi, na huwa anapewa 300 million per month kuchimbua tu mitaro 300 million. So katika hii serikali kila kitu kinawezekana. Just imagine ametoa 20 million, kwani hiyo ni pocket change? Nimekuambia it's either number one, anahusika katika biashara za wash wash na mkuu wake ambaye ni Bwana Ruto, na itakuwa ni vibaya tena zaidi president kuweza kupatikana kwa mambo kama haya, because rais anafaa hasihusike kwenye mambo ya uswaji wa pembe ama meno ya ndovu, asihusike katika uzwaji wa biashara za wash wash. Number 2, inamaanisha kwamba kuna pesa za wananchi zinaibwa ili kuweza kufanyia haya mambo. Kuna project fulani ambazo zimeweza kuwekwa kando, lakini zile project hazifanyiki. Badala ya zile project pesa zao zinachukuliwa, zinaenda kufanya mambo kama haya kwenye michango. 20 million. Tunaelekea wapi kama taifa? Kipindi ambapo rais na mtu wake wa mkono walinzi wao wanapatikana na meno za ndovu. Ni ishara kwamba katika taifa letu la Kenya biashara chafu ndizo zimeweza kukita mizizi. Usome usisome, katika taifa letu la Kenya, once ukiwa na godfather pale mbele, lolote ambalo utaweza fanya litaweza kubalika. Wewe si ujiulize, tangia William Ruto alipoweza kuingia mamlakani, umeweza kumsikia Bwana Oscar Sudi akilalamika? Hawezi akalalamika kwa sababu serikali ni yao. There is no way anaweza akalalamika kwa sababu biashara zake ziko secured. Hawezi akalalama. But when it was for Matiang'i, because aliweza kuend biashara za wash wash, waliweza kumwambia oh, sijui kuna tumbo kubwa, sijui kuna kichwa kubwa, oh, sijui nini. Wewe peke yako umeweza kujihakikishia kwamba tunanyanyaswa, tulipe ushuru, wanyama wakiuawa mbugani ili some parts ziweze kuuzwa, waweze kupata pesa. What is your take? What is your take, ladies and gentlemen? Si serikali ni ya majambazi.